La Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Sala Yesu.
Sala Yechotion.
Leo nataka kusema hasa nikitoa neno kutoka kwa kitabu ambacho kimeandikwa Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya kwanza kifungu cha kwanza mpaka 15. Nitaelezea chenye ilifanyika katika maandiko haya. Kulikuwa na mtu mmoja, yeye alikuwa mgonjwa, hajiwezi, mwili wake ulikuwa umepooza. Tena alikuwa amekuwa mgonjwa miaka 38. Hakukuwa na mbele wala nyuma, lakini akaambiwa aende pahali ambapo panaitwa Betsaida, pahali ambapo kulikuwa na matumaini, pahali ambapo kulikuwa na birika ya maji. Na mara moja wakati malaika alishuka, angekoroga yale maji, na yule wa kwanza kuingia ndani, yeye angeponywa ugonjwa wake. Basi huyu mtu akaendelea na hali yake. Yeye alikuwa amekaa akitarajia na amengojea kwa miaka 38, lakini hakuona chochote, hakuwa na matumaini tena. Alikuwa peke yake, hakuna matumaini. Miaka 38 amelala pale. Alikuwa anafikiri hakuna mtu anamjali. Yeye alikuwa amesumbuka, na yeye aliangalia maisha yake, ataishi hivyo. Siku moja alipokuwa akilala, kuna mtu mmoja akamjia, jina lake ni Yesu Kristo, na akamuuliza swali hii, je, unataka kupona? Huyu jamaa kujibu na kusema ndio. Akasema sina mtu wa kuniweka kwa hii maji. Na Yesu akamwambia, amka, chukua godoro lako na uende. Yeye akaamuka na akaenda. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Watu wa kanisa walipomuona wakamwambia, mbona wewe unabeba godoro lako uende? Akasema hapana, si mimi, ni yule mwenye aliniambia nichukue godoro langu na niende. Akamwambia, ingawa amekuponya hujui ni mtu aina gani. Baadaye Yesu akakutana naye akamwambia, endelea, endelea kutenda haki, usije ukatenda dhambi na kitu kikubwa kushinda hii kikakufikia. Na Mungu alibariki neno lake. Jambo la kwanza nataka kusema, kwa hii dunia kila mtu tunaangalianga, tunaongojea na kutazamia mazuri yatakuja. Kila mtu tunatarajia, iko njia ambayo tunafikiri mazuri yetu yatakuja. Huyu jamaa akikaa pale alikuwa anatarajia ya kwamba wakati malaika atakoroga birika, yeye atapata mtu wa kumweka hapo. Alikuwa peke yake, hakuna mtu angemweka. Alikuwa amevunjika moyo. Hebu tuangalie huyu mtu. Kitu cha kwanza, alikuwa ni mzee zaidi ya miaka 38, saa zingine alikuwa miaka 50 ama zaidi, kwa sababu tunasikia alitenda dhambi ndio akapatikana kwa hali hiyo. Yeye alikuwa ni mzee. Kitu cha pili, alikuwa ni mtu hana yeyote. Kitu cha tatu, alikuwa ni mtu wa kulalamika. Kila siku yeye alilalamika, sina mtu. Akasahau neema ambaye Mungu amempa, kila siku ako hai. Kitu cha nne, yeye alikuwa mtenda dhambi kama mimi na wewe. Yeye alikuwa ametenda dhambi. Tena kitu kingine, yeye alikuwa ni mtu hakuwa na matumaini kwa maisha. Ni kama sisi kila wakati kama binadamu, wakati mwingi na kila siku tunatarajia, je, Unatarajia kutoka kwa nani? Yeye alitarajia kutokea kwa birika. Wengine Kenya hii wanatarajia kutoka kwa wanasiasa, wengine tunatarajia kutoka kwa jamii, marafiki. Lakini nataka nikuambie kila siku ni vizuri ikiwa utatarajia kutoka kwa Yesu, kwa sababu vitu ambavyo tunatarajia saa zingine haiwezi kuja. Kwa miaka 38 huyu jamaa alitarajia kutoka kwa hiyo birika, hakupata chochote. Akatarajia mtu atampeleka pale, hakupata chochote. Nataka nikuambie kama bado unaishi, tunatarajia, ni vizuri tutarajie kwa Yesu, kwa sababu kwa birika hatutapata chochote, hata kama ilikuwa desturi yao ya kwamba uponyaji inatoka hapo. Nataka nikuambie Mungu mpango wako ni tofauti na vile saa zingine tunatarajia. Mungu ana mpango na kila mmoja wetu, na kila mpango ni tofauti, ya kila boma ni tofauti. Usitarajie vile Mungu aliponya yule ndio atakuponya wewe. Usitarajie vile Mungu atakubariki, atabariki yule mwingine ndio atakubariki wewe. Kitu ambacho nimeshangaa sana, kitu ambacho nimeshangaa sana ni ya kwamba ukiangalia kama ukienda kule pahali panaitwa Sachangwan ama huko, unashangaa ya kwamba gari imepita pale.
Sawa, amepotea.
Hello?
Unatarajia kwamba ukienda pahali kama Sachangwan,
Acha msichana atoke nje.
ukienda pahali kama Sachangwan, unaangalia kila mtu,
Gari, angalia gari ya askofu.
unaangalia kwamba kila mtu anatarajia, kwa sababu huyu alibarikiwa kwa sababu ya kuuza mahindi, hata mimi lazima nikuwe na mahindi machomo. Kama vile huyu alibarikiwa kwa sababu hii, vile Mungu alibariki mwingine sio vile atakubariki wewe. Mungu ana baraka ya kila mtu tofauti tofauti.
Tofauti.
Na usitegemee vile aliongea na yule ndio ataongea na wewe, ama vile aliponya huyu ndio atakuponya. Kitu cha kwanza ni ya kwamba usitarajie kutoka kwa vitu au kwa mtindo, tarajia kutoka kwa Bwana. Kitu cha pili, kwa nini natarajia kutoka kwa Bwana? Ni Yesu Kristo peke yake ndiye ananijia. Unajua kulikuwa na watu wengi wamelala hapo, lakini Yesu alijia huyu mtu kibinafsi. Hata sisi tunakuja wote kanisa la Emmanuel Nasokol, kila mtu ako na mahitaji yake tofauti. Kitu ambacho nataka nikutie moyo ni ya kwamba Yesu anatujia kibinafsi. Hata saa zingine sisi hatumtafuti, lakini yeye anakutafuta kibinafsi. Na hata leo hii ujumbe anajua anaongea na nini kibinafsi. Unaweza shangaa kila mtu anashuhudia, mchungaji, leo ulihubiri juu hii maneno nilisikia ni yangu, na hata yule mwingine anasema ni yangu. Ni kwa sababu ujumbe ingawa ni moja, lakini inakujia kila mtu kibinafsi. Hata leo nataka nikuambie, kama vile huyu mtu aliyekuwa kule, Yesu alimjia kibinafsi. Wengine walikuwa pale, lakini Yesu alimjia. Na Mungu ako na siku ya kila mmoja wetu. Kenye amepanga juu yako hakuna mtu amepangua. Kenye atakutendea hakuna mwanadamu yeyote atazuia. Na kenye atanena na wewe hatanena na mwingine. Na akinena anaenda pahali ambapo kuko na shida. Nashukuru Mungu kwa sababu alitujia. Hata kama umechoka, hata kama unaona wewe watu umesumbua watu, hata kama unaona ya kwamba wewe ni wa kulalamika, Mungu bado anatujia. Hata mimi nashukuru Mungu anatujia. Saa zingine tunaangalia mambo ni magumu, lakini habari njema ni ya kwamba hachoki kutujia. Na hata siku ya leo kwa ushirika huu anatujia, na akitujia anatupa msamaha, anatupa uponyaji, anakutana na mahitaji yetu na anatutembelea kila wakati. Naomba kwa neema ya Mungu atujie, na akitujia tuwe tayari. Jambo la pili, akituuliza swali hii, aliuliza swali, je, unataka kupona?
Mungu akikuuliza sasa unataka kupona, utamwambiaje? Lakini wakati mwingi sisi kama binadamu tuna sababu. Unaona iko hii, sijui mguu yangu, kichwa yangu, tumbo yangu, historia yangu ni mbaya. Yeye mpaka sasa anakuuliza, je, unataka kupona? Lakini sijui kwa nini sisi binadamu ni lazima tuweke sababu. Haijalishi mtu kama ni padri ama ni mshiriki ama umeenda kanisa miaka ngapi, kila mtu ako na sababu. Huyu mtu aliambiwa unataka kupona, akasema angalia, angalia, sina mtu wa kunirusha majini. Na nani ndio alikuwa anamuuliza unataka kupona? Jina lake ni Yesu Kristo. Yesu akikuuliza unataka nikuponye, utasema ndio Baba, lakini wakati mwingine sina sababu. Akisema unataka nikubariki kwa shamba, unasema sina shamba kubwa kama wengine. Ukisema nataka nikubariki kwa biashara, unasema kapito yangu ni kidogo. Nikubariki kwa watoto, watoto wangu sio kama wengine. Nikubariki kwa kazi ambayo unafanya, unasema kazi yangu ni kidogo tu. Akisema nikubariki kwa wajukuu wako, unasema hata wajukuu wangu sio wengi, ni wanne tu peke yake ama ni watano. Mungu mpaka anakuuliza mpaka leo, unataka nikubariki? Na wakati mwingi bado tunaleta sababu, lakini Mungu ni wa rehema. Ingawa tunaleta sababu, bado Mungu anatupenda na bado anatupatia nafasi ya pili ama watatu. Akamwambia sasa, amka, chukua godoro lako na uende. Kuna baraka ikiwa utatii neno la Mungu. Hata leo ikiwa utatii neno la Mungu na uamini, kuna baraka inakukujia. Na huyu mtu kweli akashika imani. Yeye akasema, nimetarajianga miaka yote, nimekuwa nikitarajia kutoka kwa birika, nimekuwa nikitarajia mtu aniweke, lakini Mungu amenijibu. Usiwahi tengenezea Mungu njia. Ruhusu Mungu afanye kazi yake vile upendavyo, vile apendavyo. Just allow God to do his will. Siku moja ilikuwa kiangazi kama saa hii, siwezi sahau. Mimi nilitarajia Mungu atanibariki sawa na wengine. Wengine walikuwa wamelima, mimi sijalima. Basi nikaenda nikatafuta pesa, nikatumia mtu anilimie shamba. Na nikamuongezea pesa ya kupiga mitaro. Mimi ningekuja ni kupanda. Na nilipompigia simu akaniambia, mchungaji, usijali, wewe kuja. Mimi nimelima na nimepiga mitaro. Mimi nikakuja na mbolea na mbegu tayari kabisa kupanda. Kufika kwa shamba, mimi si rahisi kukasirika, lakini siku hiyo karibu nikasirike, karibu ni turn from black to blue. Yaani umewahi ona mtu mweusi akikasirika mpaka uso inabadilika inakuwa kala gani? Blue. Yaani nimeshangaa huyu mtu kwa nini amenidanganya? Na hata leo ningekuwa nimeenda kazi ya Mungu. Na tena unajua ku make the matters worse, nikaangalia wengine wanapanda majirani, mahindi yangu sasa ndio itakuwa ya mwisho. Lakini Mungu anatupatianga nafasi ya kwanza. Saa zingine chenye Mungu anafanya hatuelewi. Siku 10 ilipita, 10 days hakuna mvua ilinyesha. Sasa hao wakakuwa na shida sana. Umewahi wakati kama huu ndio mtu anatembeanga kwa shamba akitoa
Mchanga.
mchanga, anatafuta mbegu na iko ama hakuna. Mpaka wakaniambia, mchungaji Chesosi, wewe ni kama ulijua, wewe ulijua haitanyesha. Lakini kusema kweli mimi sikujua, nilikuwa na stress, kwa nini sijapanda? Lakini hata kama sikujua, hata kama nilikosa imani na Mungu, Mungu alikuwa anaongea pamoja nami. Ninaomba wapendwa,
Unataka apitie wapi?
naomba wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, Mungu atusaidie, Mungu atuongoze wapendwa, na Mungu atufikishe pahali ambapo tutakubali
Hapa.
Pahali ambapo tutakubali ni ya kwamba kwa Mungu ndio tunapokea mambo yote. Huyu jamaa bado naangalia yeye, ingawa alikuwa na sababu, ingawa alikuwa na excuses, ingawa alikufa moyo, lakini Yesu Kristo alipomwambia amka, chukua godoro lako na uende, yeye akashika imani. Hata leo, haijalishi historia ya zamani, hata leo Mungu anaweza kutusaidia kama huyu jamaa aliyekaa kwa birika, tuamuke na twende. Na hata baada ya kutuponya na kutenda, anatukumbusha mambo machache. Tusirudie tena kutegemea vitu, tusirudie tena kutegemea hali, tusirudie tena kupatia Mungu njia ya kufanya kazi, na tusirudie tena kuelea katika dhambi kama mtu huyo. Twende na tumtumikie Bwana. Hata wiki hii tunaitwa kumtumikia Bwana. Leo nikimalizia, tumeongea kwa uchache kuhusu neno ambayo imepatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 5 kifungu cha kwanza mpaka cha 15. Tumejifunza kuhusu mtu aliyeponywa kule Bethsaida akiwa amepooza, na mambo matatu tumejifunza. Jambo la kwanza ni ya kwamba kwa hii dunia watu wanatarajianga. Sisi tunatarajia, wengine wanatarajia kutoka kwa wanadamu kama huyo mtu, wengine wanatarajia kutoka kwa vitu ambavyo tumeona vikifanya kazi kama hiyo birika, lakini hazikumsaidia. Kitu cha tatu, ni vizuri tutarajie kutoka kwa Yesu Kristo. Tukitarajia kutoka kwa Yesu Kristo, yeye anatujia, yeye anatuponya licha ya udhaifu wetu na kusumbuka kwetu. Yeye anatutembelea na anatupa nafasi ya pili, anatuponya na anatubadilisha. Mungu wa amani awasaidie. Mungu wa amani awe pamoja nasi. Tutarajie kutoka kwa Yesu na tupokee baraka, amani, ushindi na uponyaji. Tusilalamike tena kama huyu wa Bethsaida, huyu mwanaume wa Bethsaida. Tutarajie tukiwa na Bwana tuko na yote. Mungu wa amani awabariki na Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Wakati tutavunja visababu vyote na kumwendea Yesu na kutarajia kutoka kwake. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, tunatarajia kutoka kwako. Tunatarajia uponyaji kutoka kwako. Tunatarajia ushindi kutoka kwako. Tunatarajia ututembelee. Tunakutarajia wewe, Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Guza wapendwa wako, watembelee hata wakati huu mgumu. Baba mwema, wakati kwa parokia kuna misiba na hali ngumu, tunaomba watu wakutarajie, uwape faraja, matumaini na uponyaji. Baba mwema, twajiweka mikononi mwako tukiomba ya kwamba tunatarajia uponyaji kutoka kwako, tunatarajia kuguzwa kutoka kwako, tunatarajia utuongoze kwa kila jambo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante.